Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, ninamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa ya kuendelea na mafundisho ya darasa la kusudi, ambalo tumeshaenda sasa vipindi zaidi ya 14. Nafikiri tumekuwa na vipindi 15 na hiki ni kipindi cha 16. Tunaelezea, tunajifunza namna ya kutambua kusudi la kuishi. Kwa hiyo ninakushauri kama au kufuatilia, ufuatilie hayo mafundisho kwa sababu yanapatikana YouTube, kwenye YouTube yangu Francis Langula, na unaweza pia ukalike ili au na ukasubscribe ili uweze kuwa unapata hizo notification wakati ambapo vipindi vinaenda hewani, kwa sababu kila wiki tunapandisha vipindi vitatu. Leo tunaendelea, tulikuwa tuko bado sehemu ya kwanza, mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na tayari tumeangalia kitu cha kwanza tulisema kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Kitu cha pili tukasema thamani ya maisha ya mtu iko kwenye kujua kwa nini yuko duniani. Jambo la tatu tukasema urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kujua kusudi lako na maagizo yanayoambatana na hilo kusudi. Jambo la nne tukasema umri hauzuii kulijua kusudi na kulitumikia. Jambo la tano tukaangalia tukasema kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani, ndio comfort zone yako. Namba 6 nikasema kila aliyezaliwa analo kusudi, na kwenye video iliyopita tulimaliza namba 6 na nikaanza kuongelea namba 7 ya kwamba Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Sio kila mahali utafanikiwa. Utafanikiwa mahali ambapo Mungu anataka uwepo. Mungu ameamuru baraka yako iende kule kusudi lako lipo. Naye unayathibitisha kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unaona Ibrahimu anamwambia toka katika nchi ya baba yako uende nchi nitakayokuonyesha, alafu mimi kule nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kule mimi nitakubariki, na kule nitalikuza jina lako. Unajua, unaweza ukawa unapambana, una struggle mahali, sikiliza ndani yako, na hiki ni kitu muhimu sana. Watumishi wa Mungu wote wananielewa. Mungu anaweza akawa amekupa huduma kama mhubiri wa Injili, kama mchungaji, na mara nyingi maelekezo huwa yanakuja na wapi unatakiwa kuchunga. Kwa mfano, mtu ambaye ni mchungaji huwa achagui tu popote kwa sababu ana kipawa cha kuchunga. Huwa ndani yake kunakuwa na maelekezo ya mkoa fulani. Wakati mwingine inaenda serious zaidi, inakuwa ni maelekezo ya hata kitongoji fulani ndani ya mkoa, labda eneo fulani ndani ya mkoa. Yale maelekezo ni muhimu sana kwa sababu kule ndiko ambako Mungu ameamuru baraka. Kuna mahali ambapo ukifanikiwa kupadaka, ukidiscern na kujua eneo langu ni hili, kuna wepesi, kuna baraka yako. Baraka ni nguvu kimsingi. Baraka ni nguvu ya kukusaidia kufanya jambo kwa wepesi. Baraka ni nguvu inayokusaidia kufanya jambo kwa wepesi. Baraka ni nguvu inayotunza kile ulichonacho. Baraka ni nguvu inayokutunza wewe mwenyewe, inayokupreserve. Baraka ni nguvu ambayo inakupa spidi kwenye kile unachokifanya. Sasa kuna mahali ambako Mungu anataka uende, uwepo, ambako ni kuna baraka yako. Ndicho alikuwa anamwambia Ibrahimu, anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Alafu anasema nawe baraka nami nitawabariki wakubarikiwa. Unaona kule ambako kwenye kusudi la mtu ndiko ambapo mtu anabarikiwa, lakini ndipo mtu anakuwa baraka. Wakati mwingine kukataliwa kwetu au kuwa rejected eneo ni inaweza ikawa ni ishara, sio mara zote, lakini inaweza ikawa ni ishara ya kwamba kuna mahali pengine unatakiwa uende. Na unaweza ukaona pia hata wakati wa Musa, Mungu alikuwa anataka atoke pale Misri, lakini kuna namna isingekuwa rahisi Musa kutoka mwenyewe. Ililazimika Musa Awe rejected, akataliwe pale kwenye kwa Farao, awe kama anataka kuuawa, alafu akimbilie nyikani, na kule nyikani ndipo ilikuwa mahali pa kusudi lake. Mungu ameamuru baraka yako iende mahali pa kusudi lako. Na nilisema mahali sio tu, sio physical location. Mahali ni pamoja na spiritual location, lakini mahali inaweza ikawa spiritual area. Kwa maana ya kwamba mahali inaweza ikawa mkoa fulani, wilaya fulani na eneo fulani. Mahali inaweza ikawa biashara fulani, ndio eneo lako, mahali pako pa kufanikiwa. Biashara fulani ndio eneo lako. Mahali inaweza ikawa ni huduma fulani, ni huduma fulani. Kwa hiyo tafuta kujua kusudi lako na eneo ambalo Mungu amekuweka ili ustawi kwenye hilo eneo. Mungu ameamuru baraka. Kwa mfano, nitolee mfano watu ambao unamaliza chuo. Unapomaliza chuo ni rahisi kufikiri nikimaliza chuo tu natakiwa nirudi nilikotoka. Labda mtu alikuwa ni anatokea Dar es Salaam, alafu anapata nafasi ya kusoma chuo labda Dodoma hapo UDOM, au kusoma nchi nyingine chuo. Kwa hiyo anapata mahali nafasi ya kusoma hapo, alafu anamaliza. Wengi anaassume kwamba natakiwa nirudi nilikotoka, au mwingine tu anafanya assumption kwamba natakiwa nibaki nilipo. Kwa hiyo kama nilisoma mimi ni wa Dar es Salaam, nimesoma Dodoma, natakiwa nibaki Dodoma. Ni ushauri wangu ni kwamba usiassume kwamba unatakiwa utoke au ubaki. Tafuta kujua hivi mimi nitastawi wapi? Hii shule nimemaliza, ni kweli ninatakiwa kustawi wapi? Kuna wengine Mungu alikowapeleka wasome ndio mahali pao pa kustawi. Anapotoka anatoka kwenye ustawi wake. Kwa hakikisha unajua mahali pako pa kustawi. Lakini hata kama uko kwenye zile huduma tano, wale ambao ni kama mimi, tafuta kujua eneo lako la kustawi. Kwa mfano, huduma tano namaanisha mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji au mwalimu. Kwenye hizo huduma tano ambazo Mungu amekupa, kama amekupa mojawapo, tafuta kujua eneo lako la kustawi. Unaweza ukawa ni mwalimu, na ni mwalimu ambaye umewekwa kustawi kwenye eneo fulani. Kwa hiyo hata kama uko kwenye huduma tano, tafuta kujua eneo lako la kustawi. Unaweza ukawa mwalimu lakini eneo lako la kustawi ni lika fulani, kwa sababu ukifuatilia, unaweza ukawa mwalimu, eneo lako la kustawi ni kufundisha lika fulani, labda utastawi kwa vijana. Kwa hiyo hakikisha una identify hilo eneo lako. Kwa mfano, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu na mimi ninajua maeneo yangu ambayo nitastawi. Na kuna baadhi ya maeneo hata ukiniita nifundishe kwamba mtumishi wa Mungu, kuna watu kundi fulani tunataka ufundishe topic fulani, nitakwambia kabisa kwamba hapa mimi kwa kweli ninaomba nisifundishe hilo, nitakurecommend mtu mwingine, au nitakwambia kama nafundisha mimi nitafundisha kitu fulani, kwa sababu ninajua maeneo yangu ya ustawi. Kwa sababu hata kwenye hizi huduma tano, mwalimu kuna eneo ambalo ni eneo lake la kustawi, mwinjilisti, mtume, nabii, kila mmoja kuna eneo lake kwa maana ya eneo la kihuduma. Na ninaweza kusema kwamba, na ndivyo ilivyo, huduma tano sio kusudi. Huduma tano sio kusudi, ni ofisi ya kutimiza kusudi. Kwa hiyo unapokuwa labda unajua wewe una huduma ya mwalimu, lazima ujue kusudi lako ni nini kama mwalimu. Ule ujumbe kimsingi tunaweza kusema kusudi ni message. Message yako unayobeba ndio kusudi lako. Huduma ulionayo ni kama ofisi ya kulitimizia kusudi lako. Ni kama ofisi ya kufikishia kusudi lako. Lakini huduma tano sio kusudi. Vile ilivyo vile vile karama sio kusudi, kipawa sio kusudi. Kwa mfano mtu ambaye anaweza kuimba, kuimba sio kusudi. Unaimba nini? Umepewa ujumbe gani? Hilo ndio kusudi. Na hilo ndio ninachoongelea. Mungu ameamuru baraka yako iende kwenye eneo lako. Unaweza ukawa mwimbaji, wako waimbaji wengi, baraka yako iko kwenye kugundua ujumbe wako na maadhi yako na namna ambavyo utaimba wewe. Kwa hiyo ndio baraka yako itakaa hapo. Kwa hiyo usije ukawa mwimbaji yule wa mashindano tu kwa sababu umesikia nyimbo aina fulani zenye midundo ya kasi au vitu fulani ndio zina hit. Kwa hiyo naona lazimisha wakati sio eneo lako. Yule mwingine inawezekana ni eneo lake, ndio maana kumekuwa na wepesi, kwa sababu baraka ya Mungu ilikuwa pale. Mungu amelikuza jina lake kupitia aina hiyo ya uimbaji. Usije ukafikiri kinachokuza jina ni aina ya uimbaji. Kinachokuza jina ni lile kusudi. Kusudi lako ndio litalikuza jina lako. Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Usisahau kabisa hili jambo. Unaweza ukaona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema, na huko Antiokia kanisa lilikuwako, palikuwa na manabii na waalimu. Najaribu kukuonyesha kwamba huduma tano sio kusudi, kusudi ni ujumbe. Walikuwepo manabii na waalimu. Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio na Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Kwa hiyo unaweza kuona hawa walikuwa ni walimu, walikuwa ni manabii, walikuwa wako wenye huduma tano wote, lakini Roho Mtakatifu anasema nitengee kwa kazi niliyowaitia. Kwa maana yake au tunaweza kusema kwa kusudi nililowaitia. Kwa hiyo unabii, kuwa nabii sio kusudi, kuwa mwalimu sio kusudi, lakini lazima umtafute Mungu akujulishe umetengwa kwa kusudi lipi, kwa kazi niliyoitia. Na ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Kusudi ilikuwa ni lipi? Kupeleka ujumbe kwa mataifa. Paulo alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mtume, alikuwa ni nabii, maandiko haya yanasema. Lakini kusudi lake lilikuwa ni nini? Kupeleka ujumbe kwa mataifa. Kwa hiyo kule ndio kulikuwa na baraka yake, na ukiangalia vizuri unagundua Paulo alifanikiwa kwa mataifa, na kila mara alipotaka kurudi Yerusalemu alipata changamoto. Na nataka niishie hapa kwa sababu ya muda. Nitakapokuja tena nitaanzia kutokea hapa. Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako liko. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Ili ni darasa la kusudi. Hakikisha unafuatilia kipindi kinachofuata. Asante, ubarikiwe.